Kwa miaka kadhaa sasa kumekuwa na hali ya atiati ya ufadhili wa kandanda humu nchini, huku baadhi ya vilabu vikishindwa kuvutia wafadhili kutokamana na sababu kadha wa kadha ikiwemo ukosefu wa nidhamu. Lakini huenda hali hiyo ikabadilika haswa baada ya vilabu viwili vyenye ufuasi mkubwa nchini, klabu ya Gor Mahia na AFC Leopards kupata ufadhili.
Mnamo mwezi Agosti mwaka 2015, kampuni ya SportPesa ilijitwika jukumu la kufadhili ligi kuu ya kandanda nchini. Miezi 6 baadaye, kampuni hiyo hiyo ikafadhili Gor Mahia na AFC Leopards, vilabu vilivyo na ufuasi mkubwa zaidi nchini.
We are happy to unlock the potential of our pool of national talents and to give them local purpose and identity, as well as an international bearing that puts Kenya on the world map.
Katika kipindi cha miaka miwili, timu hizo mbili zilizo na ukwasi wa mataji zimesugua bila mfadhili, jambo lililosababisha kuondoka kwa wachezaji muhimu msimu uliopita.
We've also fallen as victims of hooliganism. And whenever we've gone out to look for sponsors, we've always been told, do you want us to seriously associate your brand with what is happening?
We therefore assure our new sponsors that the club is fully committed to fighting the isolated cases of hooliganism, for this vice does not only cause loss of lives and property, but also put the image of the club and sponsors in discredit.
Hata hivyo, washikadau wa soka wanasisitiza kuwa ili kuwa na mazingira ya kuvutia ufadhili, pande zote mbili zinapaswa kuwajibika.
This does not only apply to Gor Mahia fans. This applies with equal measure to the fans of AFC, fans of Breweries, or Tusker, or fans of all the other clubs.
Mbali na Ingwe na Kogalo, klabu nyingine iliyovutia ufadhili kama huo ni Mathare United, huku mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka, City Stars, Muhoroni Youth na Kakamega Homeboyz zikisalia bila mfadhili. Kwa kampuni au hata mashirika kujitosa katika ufadhili wa kandanda nchini ni kisa cha mgeni njoo mwenyeji apone, lakini mgeni huyu amekuja na masharti, miongoni mwayo ni kudumisha nidhamu katika kushabikia kandanda nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.